Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Of course atakuwa mbele kama namba 9 hapa, Jonathan Sowah ambaye tumemsajili pia na klabu ya Simba.
Dokta, tuanze kwanza kumchambua Faisal alafu tutafata Jonathan Sowah. Tumchambue Faisal katika ubao huu ambao atakuwa na mchango gani katika kikosi cha Simba. Tuangalie mchango wa Faisal na majukumu yake namna kwenye ubao ambao ulivyo hapa.
Yes, Faisal anacheza hapa namba 10. Na uzuri wa Faisal 10 yake ni 10 ya kurotate. Kuna namba 10 wengi ambao huwa wanacheza namba 10 lakini hawana more advanced advantages kama za alizonazo Faisal. Advantage nyingine ya Faisal akicheza kama kwenye eneo namba 10, ana rotate kwenye eneo kubwa. Anaweza karotate kwenye eneo hili, ili eneo, anaweza karotate kwenye eneo la kulia, akarotate kwenye eneo la juu na eneo la mwisho. Akawa na faida mbili. Faida ya kutengeneza nafasi, maana chance creation kwenye eneo la mbele la juu la ufungaji, lakini kwenye 14 zone, 15 zone and 5 and 16 zone, lakini pia akawa na nafasi ya yeye mwenyewe kuscore. And that's why unaona msimu huu uliomalizika ana idadi nyingi ya magoli amefunga kwa mguu wake, lakini pia nafasi nyingi sana alizotoa assist kwenda kufunga, manake za usaidizi wa magoli. Ndio faida hiyo ya kurotate kwenye eneo kubwa, manake eneo hili mpira unapoweza kuupanua uwanja, manake unakupa option ya wewe kuwa na machaguo mengi ya wapi upeleke mpira. Upeleke mpira kwa Jonathan Sowah au upeleke mpira kwa Elie Mpanzu Kibisawala kwenye eneo la kushoto, au mpelekee Kibu Denis kwenye wingi ya kulia. Unakuwa na option. Ni wewe namba 10 ambaye ndio Faisal, una decide wapi nipeleke mpira, unanielewa? Hiyo ni advantage ya kuwa na mtu kama Faisal. Kwanza ni good passer, ni miongoni mwa viungo bora sana ambao wana uwezo wa kupiga mpira na kitaalamu wa kupiga pasi za mwisho zikafika, na kitaalamu sisi tunaita a good passer. Huyo ndo Faisal. Yaani kwamba accuracy yake ya kupiga pasi, mimi nimefuatilia kwa takwimu za kitaalamu ndani ya uwanja, ana asilimia 98.9 kupiga pasi ikafika kwa wakati. Hiyo ni advantage ya kwanza. Advantage ya pili, Faisal anavyoifungua defense, ameanzishiwa mpira bana kiungo namba 6 hapa. Unaelewa? Anaweza akatembea kwenye hii zone ya flank. Wakati atembea kwenye hii zone ya flank, Faisal manake winga ya kushoto iliyokuwa hapa haikai tena eneo hili. Winga ya kushoto iliyokaa hapa inaingia ndani. Ili huyu jamaa aweze kutumia kitu kimoja kinaitwa half space, inner half space kitaalamu, ku create chance, kupata nafasi ya yeye kuweka mpira kwenye maeneo ya kati ambao atakuwepo namba 11, atakuwepo 7 amesogea, atakuwepo 8 amesogea, namba 9, na inakuwa rahisi watu hawa wote wanne watano kuwepo kwenye box la mpinzani na kuweza kufanya mauaji ya kufunga magoli kikatili. Unanielewa? Hii ndio faida Faisal. Faisal faida yake nyingine, ana uwezo wa kufanya dribbling with speed, with anticipation kwenye maeneo ya wide space kama kwenye flank au kwenye eneo la katikati. Kama akishindwa kupenetrate kushoto, anaweza kuingia katikati. Nakupa mfano, goli ambalo Simba tumefungwa na bwana mdogo Zidane, goli la pili la kufanyiwa equalization kwenye mechi ya mwisho ya Simba dhidi ya Azam NBC Premier League ambayo ilikwisha bao 2-2. Faisal alitumia hicho kipawa ambacho mimi nimekwambia. Ana uwezo wa kupiga pasi ndefu, yani pass, long passes kutoka kwenye point A kwenda kwenye point baba, unanielewa? Alikuwa kwenye nyuma ya mstari wa mid block area, alikuwa kwenye hili eneo baada ya cycle of arc ya 18, yeye alikuwa hapa. Alifanya touch mbili tu, akageuka, akaupiga mpira. Mpira ukaja huku kwa bwana mdogo Zidane. Zidane akaiko mbele ya Mohamed Zimbwe Junior, akamshinda speed, akaenda kuequalize na ka level scoreboard ya 2-2. Hiyo ndio faida nyingine ya Faisal. Ni mtu mwenye jicho, anapiga long passes, penetrative pass, anaweza kutumia inner half space, anaweza kudribble, anaweza kukimbia na mpira, anaweza kupiga chenga, anaweza kutengeneza nafasi na anaweza kufunga. Vyote hivyo vinamfanya Faisal kuwa bora hivi alivyo leo.
Dokta, tuangalie jina la Faisal Salum ambalo tumelichambua kwa namna ambavyo eneo la namba 10, lakini namba 9 tumezungumzia mbele atakuwepo Jonathan Sowah. Namna ambavyo ubao unatuonyesha ni wazi Sowah atakuwa ni sending forward wa mbele. Tumwamchambue Faisal, lakini pia kwa namna ambavyo Jonathan Sowah atafaidika vipi na Faisal Salum, namna ambavyo ya kufumania nyavu sasa.
Faisal Salum huwa anakuwa hatari zaidi akilikaribia lango.
Mwangalie Faisal alicheza chini ya kocha Nabi alivyokuwa akisogea lango akatufunga goli pale Mwanza CCM Kirumba.
Bonge la bao ile
Simba dhidi ya Yanga, ilikuwa nusu finali ya FA.
ya FA.
Alisogelea lango, ni it's almost about 35 meter from the goal, akaamua kufanya shot ya long range, akafunga bonge moja la goal na uwanja mzima ukaitika Faisal, na tukapoteza mchezo.
Piga.
Safari yetu kama imeishia pale. Huo ni uwezo wa Faisal. Akilikaribia goli anakuwa hatari zaidi, ila akiwa ni more defensive haleti madhara, kwa sababu zile pasi zake za mwisho nilizokuambia, ina penetrative pass, hazifanikiwi kwa sababu yuko more defensive. Na ndio maana makocha wengi wakubwa kama Nabi, Yusufu Dabo huo walikuwa wanapenda kumchezesha kwenye eneo la juu. Akishuka basi anaishia mstari wa katikati, anapanda defensive midfielder namba 6 kurecover hii space, yeye anasogea juu.
Sogea mbele.
Akisogea juu ina maana anampa nafasi kubwa huyu kutengenezewa nafasi. Faisal akiwa na mpira hapa kwenye eneo la juu, kwenye eneo hili anakuwa na option nne. Option ya kwanza apeleke mpira kwa namba 11 huyu option ambao tunamzungumzia ni Elie Mpanzu Kibisawala.
Ambaye tunamzungumzia ni Kibu Denis. Elie Mpanzu, of course.
Mpira ukifika hapa unajua shughuli yake, kwa sababu hili nao pia ni eneo ambalo liko karibu na goli.
Kwa hiyo Faisal anapofika hapa anakuwa na option 4
Nne. Option ya kwanza kupeka mpira kwa nani?
kwa Mpanzu.
Kwa Mpanzu. Option ya pili ni kupeka mpira kwa Kibu Denis huyu hapa, ili kulifanya eneo la defensive zone la mpinzani kuwa weak, maana yake kuwa dhaifu, liweze kuingilika kirahisi. Kwa hiyo unakuwa ni kama unafanya mathematics plus physics, namna gani ya kucalculate, unanielewa? Yes. Kwa hiyo akipeleka mpira hapa, yeye ataingia ndani. Akipeleka mpira tena hapa, yeye ataingia ndani. Hizo ni option mbili. Option ya tatu, kwa sababu ni mzuri kupiga inner pass, penetrative pass. Yaani wewe umekaa tu hapo, pasi za kupita katikati hapo, adui ikafika kwa mpinzani, ikafika kwa
Ambaye mbele tunamzungumzia yupo Jonathan
Jonathan. Kwa ana uwezo wa kurotate, akafanya quick turning na akapiga pass kwa nani?
Soa.
Kwa Jonathan Sowah. Ikifika maana yake ni kuchagua tu apeleke kushoto, kulia, far post au chini, kamba. Unaelewa? Hii ya nne, option yake ya nne ndio hatari zaidi. Anaamua yeye mwenyewe kuamua game. Yaani anaamua kufunga mwenyewe. Katika ile eneo Faisal ana uwezo wa kufunga kokote. Anaweza kapeleka far post, near post, kushoto au kulia na akascore. Na katika magoli ambayo amefunga, magoli matano amefunga kwenye ile eneo.
Kwenye eneo la hapa
Yes. Kwa anakuwa na machaguo haya.
na 4.
Huo ndio hatari wa Faisal kwenye eneo hili, na remember the name Faisal. Msimu uliopita klabu ya Simba tulikuwa tunalalamika kwamba hatuna kiungo mchezeshaji mzuri zaidi ambaye anaweza kufanya kumlisha Steven Desse Mukwala, kumlisha Leonel Ateba, na ikapelekea kuonekana kwamba Leonel Ateba amekuwa anahodi mpira of course yes mbele kwa kuwasumbua hawa walinzi, lakini akawa hapati nafasi nyingi za kufunga. Jibu ni kwamba alikuwa hana kiungo ambaye anaweza kumletea mipira mingi kwenye mguu wake. Kwa hiyo ilikuwa analazimika Steven Desse Mukwala, Leonel Ateba kushuka chini kwenda kuitafuta mpira au kwenda kulia na kushoto mwa uwanja kuitafuta mipira, maana yake anahama kwenye eneo lake natural. Ndio maana watu wakasema namba 9 mbona hatulii kwenye natural position?
Kuna utamkuta yupo kulia, yupo kushoto.
Yes, kwa sababu anahangaika kwa sababu mpira hapati.
Ni wazi Simba tatizo linaenda kuisha msimu ujao.
Limekwisha, limekwisha. Sio linakwenda kuisha, limekwisha kaka.
Mbele ya Faisal Salum.
Limekwisha. Huyu Faisal ni hatari kaka. Faisal ni jini. Kaka, Faisal ni jini, taji ni makata.
Ni wazi tumemchambua Faisal kwenye ubao huu. Tumchambue sasa Jonathan Sowah ambayo ni maingizo mapya naye. Tumemchambua Faisal ambalo itakuwa ingizo jipya, lakini Jonathan Sowah ni ingizo jipya katika eneo la mbele. Uhatari, na tumchambue Sowah anapokuwa eneo la hatari la lango la wapinzani. Doctor.
Sasa Jonathan Sowah uzuri wake. Umeelewa? Uzuri wa Jonathan Sowah huwa anakuja mpaka hapa. Timu ikiwa bado haijaenda kwenye phase, uwanjani kuna phase mbili. Transition phase to attacking na transition phase to defensive. Yaani wakati timu ikiwa haina mpira na wakati timu ikiwa inamiliki mpira. Hizo ndio phase mbili za moment ya uchezaji ndani ya uwanja. Sasa Jonathan Sowah mpira ukianzwa, whether umeanziwa kwenye build up phase ya nyuma, ukaanza kwa namba 3 wako golikipa Musa Kamara kuja hapa, automatic mpira huu unaweza kwenda kwa namba 6 au kwa namba 11. Jonathan Sowah huwa anasogea mbele. Huwa anasogea mbele.
Anasogea mbele.
Akisogea mbele, huyu winga anaweza kaenda paka hapa Na huyu akaenda paka hapa, namba 10 akasogea hapa, namba 8 akaja hapa, namba 6 akasogea hapa. Tukawa tuna pattern hii hapa. Unaelewa? Ukiwa na pattern like this, hii ni pattern ambayo inaonekana kwenye 1/3 ya uwanja ya juu. This pattern. Aya, una namba 11 ambayo kuna eneo la kushoto, una namba 7 kuna eneo la kulia, una namba 8 hapa kwenye central midfield, una namba 10 hapa ambaye ni Faisal, una namba 6 na namba 9. Huyu 11 ambaye amepanua kwenye eneo la flank, anaangalia wapi ambapo kuna option nzuri, mimi nikipeleka mpira wangu utakuwa salama, utafika, lakini pia utaleta madhara kwa mpinzani. Unaelewa? Anachokifanya, anaweza kumletea namba 10 hapa, akairudisha ndani kwa sababu defense wanakuwa wameshavutika huko ni line yao. Akileta hapa, huyu anakuwa na option ya kumpa nani? Sowah. Sowah akageuka akascore. Lakini kuna zile kumwaga mwaga majaro, mwaga maji. Huyu akimwaga maji katikati hapa, kwa sababu Jonathan Sowah, he is a good positioning striker. Anajua namna gani ya kukaa kwenye nafasi sahihi wakati timu yake ikiwa inamiliki nini? Mpira. Maana yake ndio ule unasikia kimwagwa, akigusa tu hivi ni kamba, kwa sababu amekaa kwenye right position. Na kutolea mfano, kuna mechi tumecheza Simba na Al Masry kule away, ilikuwa nusu finali ya cup, robo finali. Shomari Kapombe alimwaga majaro, yani maana yake alimwaga maji, ikapita mpira ukapita katikati ya penalty box, ikawa hakuna mtu wa kugusa hata kwa kisigino tu uingie ndani. Maana yake Leonel Ateba au namba 9 iliyokuwepo alikuwa hayupo kwenye position yake, umeelewa eh? Lakini kuna mechi tulicheza sisi dhidi ya Jwaneng Galaxy kama unakumbuka. Ile mechi nakumbuka tena ni Shomari Kapombe alipeleka mpira kwenye lile eneo, ikakosa mtu sahihi walau akugusa tu hivi kamba. Kama unavyoona goli alilofunga Fiston Kalala Mayele, aliwafunga Mamelodi Sundowns. Yaani amewekewa tu kidogo ana score. Ndio mtu kama Jonathan Sowah kuhangahanga pale, unakuwa ni mtu ambaye kazi yako zile second balls, rebound, mipira ambayo inarudishwa, yani wewe kufikia wewe wa kwanza, ndio tunasema ni good positioning ya mchezaji ambao ni mchezaji wa mwisho kwenye mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao unampa option wa kuwa na mshambuliaji mmoja kwenye eneo la mbele. Sasa Jonathan Sowah, he is a good, lakini pia ni mzuri yeye mwenyewe akimiliki mpira, kuutoa mguuni kwake ni kazi. Anaweza akapiga chenga, ana nguvu, anaweza kudribble na anaweza kuscore. Hizo ndio option nyingi ambazo anazo Jonathan Sowah kuliko wachezaji wengi ambao tulikuwa nao kwenye eneo la ushambuliaji.
Ni wazi Sowah anaenda kuwa chaguo la kwanza la Mwalimu Fadlu.
Of course yes, ni chaguo la kwanza Mwalimu Fadlu, na anaingia kwenye kikosi moja kwa moja cha mwalimu, na sidhani kama atakaa benchi. Atakaa benchi atakuwa akiumia tu, kwa sababu ana parameter zote zile ambazo mwalimu anazihitaji kwa mshambuliaji hatari kama yeye.
Dokta, tuchambue wachezaji baadhi, lakini next interview tutakuja kuwazungumzia wachezaji wengine wa Simba. Tumalizie na Neo Maema ambaye mchezaji kutokea Mamelodi Sundowns, namna ambavyo ubao tunautazama, anaenda kuwa ni mchezaji aina gani katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa namna ambavyo tunautazama na kiwanjani ataenda kuwa na msaada gani? Neo Maema kwenye ubao wetu hapa anatuonyesha ni tumtazame na tumchambue.
Neo Maema pia namba 10. Anaweza kucheza namba 2 mpaka 3 uwanjani. Mwalimu akiamka vizuri anaweza kumtumia kama namba 10, akiamka vibaya anamweka namba 8. Ana options zote. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga chenga. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kudribble. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pass kama Faisal. Ni mchezaji ambaye analijua lango la goli. Yaani akisinzia hivi, anajua goli liko wapi, nipeleke mpira wapi na ukaingia. Ana uwezo wa kufumba macho na akapiga mpira na akafunga. Ni mchezaji mzuri kwenye set piece, mipira ya kufa manake dead ball, mipira ya foul yote ukimpa nje ya 18, ana assurance zaidi ya 75% ya kupata goal. Huyo ni Neo Maema. Ni mchezaji ambaye ana rotate pia kwenye eneo kubwa sana la uwanja, sababu he is good in physique. Fitness yake iko juu sana. Ana pumzi, ana uwezo pia wa kukaba, ndio advance ambayo anayo. Unanielewa? Mwalimu anaweza kaamua siku hiyo atembee na namba 10 wawili ndani ya uwanja. Akamweka Maema namba 10, Faisal akamweka 11, Mpanzu akacheza namba 7. Unaelewa? Hapo mwalimu anacheza na timu ambayo ina midomo midomo kama nyuma mwiko. Anaamua sasa.
Anaweza akatumia mfumo huo Fadlu Davids.
Yes, akasema kwamba hawa nyuma mwiko kazi wana midomo. Akaanza Faisal Salum akamtia 11, anakuwa ni force wing.
Kuna eneo la left, lakini Elie Mpanzu Kibisawala namba 7 ambaye anakuwa sasa ni inverted. Anacheza namba 7 hali ya kuwa atumia mguu wa kushoto.
Wa kushoto alafu.
Umeelewa? Alafu Maema namba 10. Alafu juu yake akamtia Jonathan Sowah, chini yake akacheza Alassane Maodo Kante, alafu akipea na Yusufu Ali Kagoma. Umeelewa? Kama double pivot kwenye ile eneo. Sasa huyu kazi yake nini? Huyu atakuwa ni linka. Huyu Maema.
Maema.
Hawa kazi yao itakuwa ni kuzuia tu Yusufu
Ambaye kati tunamuona Kante pamoja na Yusuf Kagoma.
Kante na Yusufu. Hawa kazi yao itakuwa ni kuzuia mpira usifike, usilete madhara kwenye hii zone yao. Lakini huyu jamaa atakuwa kazi yake ni supplier. Yeye ni supplier kama Jeruti. Yaani huyu atakuwa kazi yake supplier kama Jeruti anavyo supply jezi za Simba. Yaani inapigwa pasi hapa kwa Maema, Neo Maema. Anaweza kukokota mipira minne au mitatu akaweka option ya kushoto, option ya kulia.
Kama kwa Jonathan.
Huyu ana speed, ana kasi, ana speed zaidi ya SGR. Sio SGR, ana speed zaidi ya Rocket huyu bwana. Yaani huyu tachi zake tatu kashafika golini. Ana akili ya hatari sana. Kuna kitu kimoja tunakiita kwenye maamuzi ya mpira, ile fastness and brain reaction. Huyu huwa anaifanya kwa vitendo. Neo Maema. Wow. Bonge moja usajili ambao Mohamed Dewji Mo ametuletea ndani ya klabu ya Simba.
Dokta, tuangalie tumalizie na hili la Jonathan Sowah. Ni wazi watu ambao wamemzunguka Jonathan Sowah, tumemzungumza Neo Maema, lakini pia yupo Elie Mpanzu, yupo Kibu Dennis, lakini pia Faisal ana uwezo wa kucheza kama force winger. Ni wazi Sowah atafunga sana msimu huu.
Msimu huu wa 2025-26 Jonathan Sowah atafunga magoli 25 plus.
Naomba urudie kwa watu ambao wamemzunguka Jonathan Sowah.
Msimu huu kwa wachezaji ambao Mohamed Dewji Mo ametuletea Simba, watakaokuwa wanamzunguka Jonathan Sowah kumletea mipira ya mwisho kwenye mguu wake, atafunga magoli 25 plus msimu wa mwaka 2025-26, na ndio atakuwa top scorer wa NBC Premier League msimu wa 2025-26.
Dokta, tumalizie na kikosi cha Simba, tumalizie kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tukipange kikosi cha Simba ambacho wachezaji wengine tutakuja kuwachambua kwa namna ambavyo interview inafuata. Tuanzie nyuma, tuanzie kwa golikipa hadi mbele, kikosi cha Simba kwa namna ambavyo kitaenda kuwakilisha msimu ambao unafuata. Lakini kwa namna ambavyo tumezungumzia ni kama Jean Charles Ahoua litakuwa ni chaguo la pili la Mwalimu Fadlu Davids kwa wachezaji ambao wapo Simba. Tukipange kikosi cha Simba kwenye ubao wetu hapa.
Namba 1 atakuwa Musa Pimpin Kamara. Namba 2 Shomari Kapombe, show me the way Baba Esther as usual. Moja wa madefender au mafullback namba 2 bora sana wa muda wote Tanzania bara. Shomari Kapombe atakuwa hapa. Namba 3 nitacheza na Hamdi Diawi Omdurman atakuwa hapa.
Kutokea Al Hilal. Of course.
Yes, namba 4 nitamweka Hamza Abdulrazak hapa. Namba 5 nitamweka Rushine ambaye tayari amewasili, yupo Tanzania, na kwa taarifa ambazo mimi ninazo baada ya kuwasiliana naye yupo kambini pale Mbweni.
Nchini Tanzania. Ameshawasili.
Ameshawasili, kazi yake kucheza PS na kuiangalia Simba. Na nimesikia tangu afike Rushine, tangu afike kutoka South Africa kuja, kutoka Mamelodi kuja Simba, ametua juzi usiku wa juzi kwa mkia jana, amekuwa akifuatilia mechi za Simba za msimu uliopita.
Tutakuja kumchambua ubora wake.
Nasikia alikuwa anashika kichwa hivi.
Anaye.
Sijui kitakachofuata. Unanielewa?
Of course.
Alafu namba 6 namweka Alassane Maodo Kante.
Kante, of course. Ingizo jipya.
Umeelewa? Huyo ni N'Golo Kante. Ni zaidi ya N'Golo Kante kuna eneo la ulinzi wa kiungo cha ulinzi.
Of course.
Namba 7 namweka Kibu Dennis Prosper hapa. Umeelewa? Namba 8 atacheza Yusufu Ali Kagoma, mtoto kutoka Kigoma, Muha aliyetumwa kazi mjini na wana Kigoma wote wakampa baraka zote, nenda kaitumikie Simba, utuheshimishe wana Kigoma. Yusufu Ali Kagoma eneo hili ili kutengeneza ile pacha double pivot kuna eneo la defensive midfielder.
Of course.
Alafu namba 9 atakuwepo Jonathan Sowah kama kawaida. Alafu namba 10 ni Fai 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 ila Sufi Faisal Salum Fei Toto hapa. Hapo Jean Charles Ahoua anaanzia benchi kwanza.
Ina maana kwa Faisal ataanza kikosi cha kwanza, lakini Neo Maema na Jean Charles Ahoua watabidi wawe chaguo la pili la Mwalimu Fadlu Davids.
Hapo wanakuwa wanaangalia progress. Umeelewa? Hapo tunacheza na timu kama hapo ni hii CAF Champions League. Tunacheza na timu kama unacheza na timu kama labda Horoya au unacheza na timu kama tuseme Farabati. Unaweka kwanza hao kwa sababu huwezi kuweka silaha zote. Unaweka kwanza hao. Baadaye mwalimu akiona hawa wapinzani wanataka kunishika sharubu, Unamtoa mmoja unamweka Neo Maema. Tunacheza na 10 wawili ndani ya uwanja.
Ina maana kama ni Faisal na Neo Maema. Alafu Jean Charles Ahoua atakuwa ni chaguo la pili.
Yes, kwa neno. Ya pili. Unaelewa? Alafu sasa umeshampulizia pumzi ya moto, unamweka Jean Charles Ahoua.
Ina maana Dokta, tumezungumza vizuri sana. Tutakuja kuzungumzia nje yupo Jean Charles Ahoua, yupo Steven Desse Mukwala, wote hawa watakuwa ni chaguo la pili Mwalimu Fadlu Davids ambalo ingizo jipya tumekuja kulichambua hapa.
Hiyo Simba
Mtazamaji wa Sanga TV, kama tulivyochambua na Dr. Mohamed Hamisi, Simba ya msimu ujao amezungumzia itakuwa ni Simba tishio sana. Dokta, tumtazame afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars Hussein Masanza ambaye amesema ya kwamba